Itwapo leo, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya neema, na kwa ajili ya neema hiyo neema inatoka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, ujumbe wangu asubuhi ya leo nataka niongee kuhusu imani ya kuaminia uaminifu wa Mungu. Imani ya kuaminia uaminifu wa Mungu. Tunapomwamini Mungu, tunaamini na uaminifu wake. Mchungaji hawezi kuniamini kama hajajua uaminifu wangu. Mimi siwezi nikatembea na mtu kama yule mtu sijajua uaminifu wake. Ndipo unaweza kukuta watu wengine wanatembea lakini hawajui uaminifu wa wenzao, na ule urafiki hauendi mbali. Haleluya! Imani ya kuaminia uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Mungu ni mwaminifu sana sana. Mtu mwaminifu anaongea kitu ambacho anakitekeleza. Huyu ni mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu anapokuahidi kitu anakitekeleza, na kweli utasema kweli huyu ni mwaminifu. Naweza nikakwambia kama nitakuletea kesho gauni na ukaona sijakuletea, mimi sio mwaminifu. Haleluya! Lakini ukiona nikikuahidi nakupa nakupa nakupa, utashuhudia kwamba ule mama ni mwaminifu. Uaminifu wetu ni kwa vitendo. Tunapoongea, tunaponena kitu, kile kitu ambacho tunachonena kinatakiwa kuonekana katika vitendo. Hapo ndipo tunasema ya kwamba huyu mtu ni mwaminifu. Ndipo niliposoma Biblia nikapata kitu na nikaona ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Alichokiandika kwenye neno lake, kwenye usia wake, sidhani ya kwamba sio mwaminifu kwa ajili ya kukitenda au kutekeleza katika maisha yetu. Ni mwaminifu kwa ajili ya kutenda, ni mwaminifu pia kwa ajili ya kutimiza. Bwana asifiwe. Tutasoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wake wa 5 sura ya 7. Biblia inasema, maana twanenda kwa imani, sio kwa kuona. Ukienda katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuaminia kitu kitarajiayo ambacho hatukione. Tukienda kwa Wakorintho 7 anasema maana twanenda kwa imani, sio kwa kuona. Sidhani hivi tulivyo tunaenda kwa kuona. Imani yetu sisi wote tuko mahali hapa tunaamini ya kwamba mimi najua kesho nitaishi, si ndio? Ndipo tulipokuwa kwenye maombi, ndugu Method alipokuwa anaongoza alisema ya kwamba sisi hatutakufa. Ina maana kitu kijayo ambacho hatujakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na anatuita tupate kutembea katika ile imani ya kutegemea jambo ambalo hatujaliona, lakini tunalaminia ya kwamba hata nisipoliona leo nitaliona kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunatembea katika imani, na imani yetu tunapojijengea tabia ya imani, hiyo imani tunajenga ukuta wa utukufu kwenye maisha yetu, ili tupate kuyaona kesho ule utukufu tunaotarajiwa kuona na kuishi. Haleluya! Unaweza ukamwona mtu leo hana mwelekeo, lakini unamwona amesimama kwenye misingi ya Mungu. Unasikia mdomoni mwake anatamka maneno ya imani. Kwa wale ambao hawana na imani, hawana na Mungu, hawana na neno, watamuona ni kichaa, kwa sababu watamuona hana mwelekeo, hana popote, lakini anavyovinena wanamshangaa. Ananena vitu vikubwa, ananena vitu vya miujiza, lakini ukimwangalia kwa nje na vitu anavyonena haviendani na yeye. Lakini yeye kama yeye ndani mwake anajijua ya kwamba ni mtu wa tofauti. Hata wewe ambao uko mahali hapa unaweza kuwa unajidharau, lakini waliokuwa nje wanakuona wewe ni mtu wa ajabu.
Amebarikiwa, lakini wewe kwa mtazamo wako unaweza ukajiona mimi sifai, mimi ni maskini, mimi nimeachikwa, mimi sipendi, mimi sikumbatiwe, mimi sijaona mtu yoyote kunijali, kwa sababu ya jinsi unavyojiona. Lakini yeye anapokuona wewe, anakuona wewe ni mtu wa ajabu. Inabidi tubadilishe mtazamo wetu, tuwe watu tunaoenenda kutokana na imani iliyokuwa ndani mwetu. Haleluya! Kwa hiyo ninataka kukutia moyo ya kwamba hata kama unachokiona leo hakitimizwa unavyokitarajiwa, jua ya kwamba kitatimizwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi sipendeke kujidharau kabisa. Ile ni kwa sababu mimi nikijidharau sitamsubiri mtu aje kunitia moyo. Lazima mimi mwenyewe nijitie moyo. Najitia moyo katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba wale waliokuwa ndani ya Kristo wajitie moyo katika Bwana, wajipe nguvu katika Bwana. Usisubiri mtu aje kukupa wewe nguvu. Wewe mwenyewe ujipe nguvu, na nguvu yako ndiyo imani yako. Lazima tujijengee ukuta wa imani ndani ya maisha yetu. Wakati wengine wanalia na kusaga meno, sisi tunanena maneno ambayo ni ya tofauti na wao. Kwa hiyo mtazamo wa mtu ambaye hana Mungu anakutazama kwa nje. Kama wewe una pesa, ndio huyu nikimkopesha sawa atanirudishia, lakini unaweza kumkopesha na sikurudishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kutembea na mtazamo wa kimungu. Haleluya! Unapopitia magumu, unapopitia shida, lazima ujitie moyo. Usisubiri mtu akutie moyo. Ujitie moyo, ujikakamue pamoja na Bwana, umtafute Bwana, umwite Bwana, umwite Bwana. Bwana hatakuacha. Unatakiwa kusimama katika ulimwengu wa kiroho, kuomba, kumtafuta Bwana na kukua kiroho. Unajua wakati Bwana mtu anapitia shida, anapolialia ni kutokukua, ni kutokukua. Wakati Bwana Yesu alienda msalabani, alipitia jangwa, alijua ya kwamba anatakiwa kupitia jangwa. Aliteseka huko jangwani, lakini baada ya kuteseka jangwani alijua kuna utukufu unamsubiria. Lakini sisi wanadamu, unapopitia jangwani inakuwa shida ya mtu mwingine, sio shida ya mtu mwingine, ni shida ya kwako mwenyewe. Jini na shida yako pamoja na Mungu. Mungu anakusubiria mbele ili apate kutoka kwenye ile shida. Sio jambo la kwanza kulalamika, nilikuwa napitia jangwani, kwani walikuwa wananisaidia, walikuwa wananifanyia. Hapana, nimejifunza sana hicho kitu. Nilijifunza sana. Nikasema ninapopitia jangwani sio chanzo au sehemu ya kumlalamikia mwanadamu, hata kama nimemsaidia, hata kama hajamsaidia. Tujifunze kupitia kwenye jangwa, lazima tukue. Wengi wanatembea kwa kuona. Unapotembea kwa kuona utamwacha hata Mungu. Unapotembea kwa kuona utashika hata wengine ni wachawi. Unapotembea kwa kuona utaacha hata kanisa ya mahali. Unapotembea kwa kuona utachanganyikiwa. Haleluya! Lakini lazima tuenende kwa imani, kwa sababu imani ndiyo itatuumbia mwindo mpya kimawazo, kiakili, hata kikusema. Mtu mwenye imani kusema kwake ni kwa tofauti na mtu ambaye hana imani. Haleluya! Mtu mwenye imani anatakiwa kukiri imani. Kuna msemo ambaye anasemanga sana kwenye Facebook, kwenye page ya Shadrach. Anasema nini? Kumiliki ni lazima. Kumiliki ni lazima, kwa sababu Mungu amekuumba wewe ili utawale na umiliki. Haleluya! Kwa hiyo unapotembea unaamini ya kwamba mimi kumiliki ni lazima, lazima utamiliki, hata kama nalala chini, hata kama nalala na njaa, hata kama watoto wanaumwa, hata kama sina siti, lakini natamka kila siku nikiamkapo, kumiliki ni lazima. Inakuwa ni tabia unajijengea na utamiliki. Haleluya! Mimi nimetembea, nimeona watu wengi ambao wamefanikiwa, sio wasomi. Sijasema usisome, ni ushuhuda tu na nashikilia. Waliofanikiwa wengi sio wasomi, na ukiangalia wasomi wengi maisha yao yapo yapo tu. Kwa hiyo nikajifunza kitu nikasema, wow, Kufanikiwa ni kuwa na bidii, kufanikiwa kumtegemea Mungu, kufanikiwa ni kuwa na imani katika Bwana. Ukiwa na hivi vitu lazima utamiliki. Haleluya! Lazima utamiliki, haijalishi wanadamu wanasema nini. Na Mungu anapokubariki, cha Mungu kitaendelea kwa sababu ni cha Mungu. Lakini cha mwanadamu utaishi na cha mwanadamu utakuwa na kiishi kwa wasiwasi, mara atasema kulinga kwa sababu umepewa na Mungu. Lakini cha mwanadamu hawezi kulinga kwa sababu utajua sio cha kwangu. Hata nikilinga, ndio nakwambia si cha kwako. Cha kwako na cha kupewa ni tofauti. Haleluya! Kwa hiyo tunatakiwa kutembea katika imani ya kuona kwamba Mungu ni mwaminifu. Usijidharau, usijione jinsi ulivyo. Leo utakosa, lakini sio kesho. Mimi nakwambia mahali hapa, mimi nilikosa mpaka uzao. Haleluya! Maisha yangu ingekuwa hata kipindi kile nina video kuanzia msingi wangu mpaka hapo nilipo, ukiona na kwamba kweli Mungu anatenda. Kwa hiyo sinaka muda wa kumlilia mtu, sinaka muda wa kupita kwenye mapito tena nikilia, na mapito yamenifanya nikue. Unapopitia mapito ni ili ukue. Haleluya! Ndipo Yesu alipopitia kwenye mapito ni ili akue, kwa sababu mapito makuu yalikuwa yanamsubiria mbele. Wewe unalia kwa ajili ya corona, ya kesho unayajua? Unajua ya kesho? Si unalia kwa ajili ya corona tu, labda kuna lingine likubwa zaidi ya corona, utafanyaje? Tuongelee kwenye baadhi ya point fulani. Tutaongelea point ya kwanza. Haleluya. Watanisomea Wafilipi 4 mstari wa 19. Tunachohitaji sio kile ambacho Mungu anafikiria kukupatia. Haleluya. Unaweza kuwa unawaza vitu vidogo vidogo, lakini Mungu katika utajiri wake anakuona wewe unataka kuona vitu vikubwa. Haleluya! Kwa sababu mtazamo wako wewe na Mungu ni tofauti. Unaweza ukajiona mimi jinsi nilivyo, Bwana anaweza kununua ndege, lakini Mungu anapokuangalia anasema huyu lazima awe na ndege. Lakini unajiangalia, mimi kweli naweza kuwa na ndege? Lakini Biblia inatuambia ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni, atawajazeni. Ina maana Mungu atajazia, atajazia mahali ambapo hapana kitu, Mungu ataweka kitu. Haleluya! Atawajazieni. Kujazieni manake kuna kitu lakini hakijajaziwa. Kuna maji kwenye ndoo yako nusu, si ndio? Lakini unakuja kujaziwa na mtu. Ina maana Mungu wewe anapokuangalia wewe anakuona ya kwamba haujafika, lakini kuna kipimo cha kukujazia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atawajazieni kila mnachokihitaji, kila mnachokihitaji, hajaacha na kingine, kila kitu, kila kitu, kila kitu unachokihitaji kinatoka kwa Bwana. Kile ambacho hujapata juu ya kwamba kingine kinakuja ili Bwana apate kukijazia. Mahitaji yako Mungu anayajua. Mahitaji ambayo tunayomwambia Mungu sio yote. Hata vile ambavyo tunavyoviomba kwa Mungu sio vyote tunavyoviomba, lakini anasema atatujazia. Haleluya, atatujazia. Hakuna mwanadamu anaweza kujazia kama sio Mungu. Hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya Kristo Yesu. Haleluya. Hata mimi siwezi nikakujazia, hata mimi mahitaji yako siwezi nikaisha. Ina maana Mungu anaposema kujazia ni kumalizia mahitaji yako yote. Mungu anaweza kuyatimiza. Maana ya kujazia, haijalishi unaomba nini, haijalishi unategemea nini, Mungu anaweza kukujazia. Hahitaji unakosa nini. Unaweza kuwa huna senti kwenye mfuko, lakini yeye anakuona wewe una mapesa, una mabilionea. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema nitawajazia. Mahali ambapo hapana kitu, anaweka kitu. Ndio maana yake. Mahali ambapo umekufuta kabisa, Mungu anakuona wewe uko pale. Hiyo ndio neno la imani. Haleluya. Mahali ambapo wengine wanakufa wanakufa, wewe umesimama na watu wanasema kwamba huyu anaye Mungu. Lazima Mungu kwa kipindi hicho. Lazima kauli yetu iwe ya tofauti na dunia kwa kipindi hicho. Sisi wote tunatakiwa kusimama korona, korona, korona. Tunatakiwa kusimama. Tunaye Mungu ambaye yuko zaidi ya korona. Tunaye Mungu anayetujazia siku zote, anatujazia maisha, anatujazia uhai, anatujazia uponyaji, anatujazia katika utukufu wake. Haleluya! Lazima tuenende kwa imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakwenda kukujazia siku ya leo. Mahali ambapo ulipungukiwa, Mungu anaenda kujazia. Usitegemee mjomba, sangazi, baba, dada, kaka, Mungu pekee anakwenda kusimama nafasi yake ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na mtazamo wa kimungu. Tusiwe na mtazamo wa kulia, wa kujionyesha wanyonge. Mtu kama ana kitu anakuwa mnyonge. Lakini huyu mimi nasema kama ndio wanafiki. Mtu kama ana kitu, heshima nyingi, unafiki. Mungu ampe kitu, amjazie. Mungu amjazie. Sio kujazia kwa wanadamu, kwa Mungu. Ni mpaka wewe uwe wa Mungu. Ile heshima itaendelea kuwepo, ile adabu itaendelea kuwepo, ule upendo utaendelea kuwepo. Lakini mtu ambaye hayupo kokote utamuona tu. Leo makanisa wamefunga, watu hawaenda makazini ambao walikuwa busy. Haleluya! Ni muda wao kusimama. Tunamshukuru sana Magufuli, rais wetu, sana tu, kwa sababu angesema tusingekuwa mahali hapa. Kwa ndipo tunaendelea kumwombea Mungu endelee kuachia hilo roho ndani mwake. Unajua, labda aliposimama pale madhabahuni pale KKKT alikuwa na maneno mengine tofauti, lakini roho ya Bwana ikageuza, kwa sababu ameyasemea madhabahuni, hawezi kubadilisha. Kwa hiyo kama wewe kama kanisa lazima uelewe kwamba Bwana anakupeleka wapi. Haijalishi watu wanakufa maelfu, haijalishi watu wanakufa makumi, lakini sisi tutasimama pamoja na Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi 1:6. Mungu ana uwezo wa kuanzisha na ana uwezo wa kuimaliza. Mungu aweza kaanza jambo na kuliacha. Ni mwaminifu. Pointi ya pili. Mungu ni mwaminifu kwa kukuinua na kukutia moyo. Haleluya. Bwana hawezi akaanza jambo maishani mwako na kuliacha. Haleluya. Hapo ulipofikia wewe kwa sasa hivi, hapo ulipofikia ni Mungu. Hapo ulipo mpaka sasa hivi, afya uliyo nayo, kile ambacho ulicho nacho ni Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu aliyoanzisha kile ambacho ulicho nacho, jua ya kwamba ataenda na wewe mpaka mwisho. Hawezi akakuacha. Wanadamu wanaweza wakakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi akakuacha. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unafanya nini. Leo tunashindwa kusogelea na watu wengine karibu kwamba wana corona. Leo wanatuambia tuwe sentimita 3. Haleluya. Lakini nataka kukuhakikishia Mungu wa mbinguni hawezi akakuacha. Yeye ni Mungu anakutoa ili akuinue tena juu. Mahali ambapo wanadamu hawawezi wakakuinua, Mungu anakuinua tena, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, na tumeamini uaminifu wake ya kwamba yeye anatenda. Haleluya, haleluya. Wafilipi wanatuambia ya kwamba ile Filipi 1:6 nasema, nami niliaminilo ndilo hilo, nilichoamini ndicho hicho. Kama mimi nimemwamini Mungu, hawezi kuja kunitikisa kwa chochote, hawezi kuja kuniambia chochote, hawezi ukanitoa katika njia ya Mungu, kwa sababu nimemwaminia Mungu aliye mwaminifu. Nimemwaminia huyu Mungu kwa uaminifu wake nilioishi mimi katika maisha yangu, niliyoona mimi kwa macho yangu. Kwa hiyo sina na time ya mtu kunitoa katika uaminifu hata katika njia ya Mungu. Ninataka kuenenda na kutokana na mapenzi ya Mungu, katika kumwaminia yeye Mungu katika uaminifu wake, katika neno lake. Na Mungu aliyoanzisha na mimi, huyo huyo Mungu ndiye ataniendesha na mimi mpaka katika utukufu wake wa ufalme.
Lakini Mungu aliyeanzisha na wewe biashara, iwe utumishi, iwe huduma, Mungu atakupeleka hadi mwisho. Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi na anayeanzilisha anaenda mwisho. Makampuni inaweza ikafa ikafunga, lakini kampuni ya Mungu haifi. Kanisa la Bwana haliwezi kufa. Kanisa walilofunga si ni milango, madirisha, lakini kanisa liko hapa. Kama kweli wewe unajua ya kwamba huko ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kanisa liko mahali popote uendapo. Lakini shetani hajajua siri ya kanisa. Shetani anajua mambo yote. Acha nikwambie, siri ya kanisa hajui. Hata alipokuwa mbinguni, hata alipokuwa anaona jinsi Bwana alikuwa anaumba kila kitu, siri ya kanisa shetani hajui. Hajui. Kristo alikufa, alienda mpaka makaburini, alienda kufanya nini? Kutuchukulia ufunguo. Kwa hiyo tuna mamlaka mahali popote, tuna uwezo mahali popote, iwe kuzimu, iwe kwenye nchi kavu, iwe mahali popote. Haleluya! Mungu anakwenda kutuinua tena. Kama imani yako ilikuwa imefifia katika siku ya leo, acha nikwambie, Bwana anakwenda tena kuinua upya. Kama ulikuwa umechoka, umekata tamaa, kama wanadamu walikuvunja moyo, kama wanadamu wanasema huyu hafai, hawezi akafikia, hana lolote, hana msingi, hana pa kuanzia, hana pa kuishia. Mungu ndiye anaanza na Mungu ndiye anayemaliza. Hakuna mwanadamu awezaye kufuta ambacho Bwana alichosema. Haleluya! Kwa sababu maisha yako ni Bwana anayeshikilia, sio wanadamu, sio nchi, sio virusi, ni Mungu. Haleluya! Anakwenda kukuinua tena upya asubuhi ya leo. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata unapoona wengine wanalia, mpaka mimi nimwambie mchungaji, safari hata TV yenyewe sifunguu. Ukifungua coronavirus, radio nikasema, je, kuna wengine wanakufa na malaria inakuwa ni coronavirus. Never. Hii ni kazi ya shetani ya kutudisturb tusipate kusimama na kumtafuta Bwana. Lakini Bwana ananiambia na mimi na asubuhi ya leo, ana uwezo tena ya kutuinua upya, ana uwezo ya kutuinua upya, ana uwezo ya kuturejesha, ana uwezo ya kutupa nguvu. Mahali tulipovunjika moyo, tulikata tamaa, tunasema basi dunia imefika mwisho. Bado dunia haijafika mwisho, bado unajidanganya, bado. Cha msingi simama na Bwana, dunia bado tunasonga mbele. Tengeneza na Bwana, umtafute Bwana, tembea katika hali ya utakatifu, tembea katika hali ya imani, tembea katika misingi ya neno, usitembee nje ya Kristo. Biblia inasema nitaweka tofauti kati ya watu wangu na wasipokuwa wa kwangu, kati ya watumishi wangu na wasiokuwa watumishi wangu. Haleluya! Maandiko amesema mwili wa Kristo korona haiwezi kuingia. Mwili wa Kristo korona haiwezi kuingia. Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe ni mwili wa Kristo. Hebu sema wewe ni mwili wa Kristo. Kama korona ikupata wewe, haikupata Kristo. Haleluya. Haleluya. Hii ni kazi ya kusubaisha watu. Watu wasimtafute Bwana, watu wasifanye makazi, watu wasiende makanisa. Hapa ninapokuambia vitu ngapi unavyovifanya. Tulikuwa kwenye maombi katikati ya wiki nzima, tumemuomba Bwana sana. Nikawaambia watu mahali hapa, nikasema hivi, lazima washangae kwa sababu tunaye Mungu. Wakabadilisha maji yakawa damu. Wamisri wanaona maji yao yote ni damu, lakini wana wa Israeli walikuwa wanaona maji yao masafi. Ndivyo tulivyo sasa hivi sisi wana wa Israeli. Sisi ni Misri, wana wa Israeli. Haleluya! Sisi ni wateule wa Bwana. Kwa hiyo korona inapitia kule, hata kama itapitia kwenye hewa, hewa Mungu ndiye aliumba, lakini ile hewa ya Mungu, korona virusi haiwezi kuingia, haiwezi. Tumwaminie Mungu aliye mwaminifu. Mungu anapokuja kukutia nguvu, unatoka na kitu kipya. Haleluya! Kwa sababu nguvu ya Mungu ni tofauti na nguvu ya dunia hii.
Haleluya! Lazima tujitie moyo sisi kwa sisi, hata sisi kwa sisi. Haleluya! Biblia inasema najitia nguvu katika yeye Bwana. Nguvu yetu iko katika Bwana. Nguvu yetu iko katika Bwana. Kila kitu chetu kiko katika Bwana. Siwezi nikajipika kifuani kwamba mimi niko jinsi nilivyo kwa ajili ya Bwana. Unaniona jinsi nilivyo, nakuhakikishia mimi huyu, unaponiona hivi kwa ajili ya Bwana. Walioniona najua wanaweza kusema ushuhuda wao. Haleluya. Niko jinsi nilivyo kwa ajili ya Bwana. Hata kama unaona naendesha gari, siwezi kuona gari kama kitu, kwa sababu najua hii ni Bwana amenipa. Nilikuwa sina naye. Kwa hiyo jinsi nilivyo ni kwa ajili ya Bwana. Akiamua tena kuichukua, ataichukua. Hata kama nimejenga na wengine hawajajenga, niko jinsi nilivyo ni kwa ajili ya Bwana. Najivunia nini mimi? Hivi Bwana akiamua tu kutoa uhai wangu, nitajivunia nini? Nitaenda na gari? Tondoka na gari? Kwa hiyo ujipe moyo tena yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yaweza mambo yote, haijalishi hajaacha mambo mengine, haijalishi ni mambo gani. Haleluya! Haijalishi ni mambo gani. Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Yeye anayenitia nguvu ni nani? Ni Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu. Na yaweza yote, haijalishi hata kwa ajili ya nyumba yangu, hata kwa ajili ya mume wangu, hata kwa ajili ya majirani walionizunguka, hata kwa ajili ya jamii, hata kwa ajili ya kanisa. Tunayaweza yote ni kwa ajili ya Bwana atutiaye nguvu. Yesu ni mzuri sana. Yaani huyu Yesu ni mzuri, acha nikwambie. Haleluya. Tunayaweza mambo yote katika yeye Mungu atutiaye nguvu. Nani anayekutia nguvu? Asubuhi ya leo unamwaminia nani? Asubuhi ya leo imani yako umeiweka ndani ya nani? Asubuhi ya leo unapopitia kwenye mapito, yale mapito ni kama yake, ni kama yake, anaumia pamoja na wewe, na marafiki kama wale utawaona, utajisikia hata nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika marafiki wote niliona kuna marafiki mmoja tu, ni mmoja tu, ni Yesu. Mmoja tu ni Yesu. Kwa sababu gani nasema mmoja tu ni Yesu? Yesu mahali ambapo unapitia mapito, anasema huyu mtoto nimefanyia nini? Kwa sababu yeye anapokaa anamwazia mema. Hata hapo ninaposimama hapa sijua baada ya hapo mimi nitapata kitu gani, lakini Bwana ananiwazia mema. Ananikumbatia. Ninapofanya dhambi anajisikia vibaya, ananiosha kwa damu. Anaweza kumwaga damu yake kwa ajili yako. Haleluya! Rafiki wa kweli Yesu. Kwa hiyo huyu Mungu ni Mungu mwaminifu, na imani yetu tunatakiwa kuiwekeza katika huyu Mungu. Yeye ambaye ni mwaminifu, anaposema jambo yuko nyuma ya lile neno analolisema ili kulitimiza. Yeye anaposema neno lazima litimize. Kweli alisema ndani ya nyumba mtakuwa mwanamke tasa. Mimi dunia iliniona ni tasa, lakini na mimi mwenyewe nilijiona ni tasa. Kumbe Mungu ananiangalia, anasema huyu ni mama. Ni mama, sio tu mama watoto watano, mama wa mataifa. Kwa sababu nikienda Zambia niko mama, nikienda Nairobi niko mama, na nitakumbatiwa kama mama. Lakini shetani alinidanganya, nikajiona ya kwamba mimi basi, mimi ni tasa, sina watoto. Ndivyo hata wewe unaweza kuwa unajiona asubuhi ya leo, lakini nakuhakikishia unaye Mungu, unaye Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu anayekamilisha mambo, Mungu anayejua unayoyapitia, na Mungu anayekwenda kukuelimisha. Unajua mtu mwenye hodari kwanza anajiamini. Hodari, mtu mwenye hodari kwanza, kwa vyovyote vile, kwanza anatakiwa kujiamini. Ina maana unapojiamini una confidence hata ya kitu ambacho unachokisema. Haleluya! Unapojiamini hata unachokisema unacho hakika.
Haleluya. Siwezi nikasema kitu ambacho sina nacho hakika. Biblia inasema ya kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa. Shujaa ni mtu anayepenya. Mtu anayepenya mahali popote pale, abadilishe popote. Anaenda tu, anajipasulia njia, anapenya. Kama huyu alipita hapa kuweza, mimi nitapenya, nitaweza. Haleluya. Huyu ni mtu mwenye moyo wa ushujaa, mtu hodari, anajipasulia njia, anapasua mnyamba, anapita, ana uhakika na anachokifanya, hana na hofu, hana na wasiwasi, ninaenda. Na mtu ambaye ana hakika, hana hofu, ana moyo wa ushujaa, lazima awe na Mungu ndani mwake, kwa sababu Mungu ndiye atakufanya uwe na ule moyo. Ndipo alipomwambia hata Joshua ya kwamba usiogope Joshua, nitakuwa na wewe. Mtu muoga hawezi akafanya jambo lolote. Muoga hata kama Mungu anaachilia kila kitu kwake, hawezi kufanya jambo lolote. Mtu mshujaa atasimama hata mwenyewe. Kwa wakati huu ni wakati wa wewe kusimama kama shujaa. Ni wakati wa wewe kusimama kama shujaa bila kuogopa, bila kutazama nyuma. Watumishi wa Mungu leo tunaweza tukawaona, kesho hatuwezi tukawaona. Lazima tusimame kama shujaa. Utatafuta hilo neno, hautaliona, hautamsikia. Lazima usimame kama shujaa. Uwe na hodari. Mawazo mabaya, mawazo ya mwanadamu yana nini? Mimi hata mwanadamu hata ukiniwazia mabaya, unapoteza wakati. Unapoteza wakati wako. Sio ule muda. Muda huu sio wa kupoteza kuangalia huyu yukoje, ananisema nini, ananifanya nini. Sio muda. Huu ni muda wa kusonga mbele na Bwana. Huu ni muda wa kutengeneza ufalme wa Bwana. Tutaelezwa huko mbinguni. Kanisani tumekuja kwa ajili ya kutengeneza. Tunakuja Bwana tushe, tunakuja Bwana tutengeneze jinsi ya kufika mbinguni. Haya maandalizi tunayofanya sasa hivi ya mbinguni. Tukienda mbinguni sisi tutakuwa sio wageni, kwa sababu Bwana ashakutushepa. Fariji mahali ambao ulikuwa kuvunja moyo, ule moyo Mungu aunganishe uwe mzima. Mahali ambao ulikuwa unatabuka, Mungu aunganishe, utembee katika kujiaminiana katika imani. Asante Bwana kwa sababu yeye Mungu aliyekuumba anakujua. Yeye ni Mungu anaweza kukufariji. Faraja ya Bwana sio sawasawa hata na faraja ya mume wangu. Haleluya. Faraja ya Bwana haiko sawasawa hata na faraja ya wazazi wangu. Bwana anapokufariji, yani ni tofauti na faraja yoyote.